Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na warafiki.
Na wanaenda kulizalilisha taifa tarehe 9. Mi nimepanda tu hapa kuwaambia waandamanaji wanaenda kulizalilisha taifa tarehe 9 kwa sababu moja.
Tokeni tarehe 9, lakini jueni mnatengenezea watu maisha ambayo yalishindikana huku Ulaya.
Hiyo tarehe 9 nimeona wengi wao hawana pointi nzuri za kujieleza. Wameandikiwa barua huko Commonwealth, wameandikiwa barua kwenda UN, wameandikiwa barua kwenda kwenye mabalozi. Hawa watu waliowaandikieni hizi barua wako nchi za nje, wanaishi nchi za nje. Nyinyi ambao mko Tanzania wengi mnaingia kwenye mitandao mnatukana watu na hamna pointi za rejea, kitu ambacho hata mkipanda kwenye midaharo kama hii, mkiulizwa katiba yenu mnayoitaka, mnataka kifungu gani kiondolewe? Katiba ya mwaka 1977 imefanyiwa rejea na marekebisho mpaka mwaka 2022. Mkiulizwa vifungu gani mnataka viondolewe, rais amepewa mamlaka makubwa sana. Sasa Mama Samia wenzenu wanawaambia msiandamane kwa sababu mama kawaambia tunarudi kwenye
Ndio nawaambia
Ngoja tule nondo,
maridhiano.
amewaomba hivyo.
Undefine, ngoja tule nondo. Msikize, mwacha aongee mpaka mwisho please.
Mama kawaambia rudini, turudi kwenye maridhiano. Wenzenu wakiwauliza kwa nini hatutaki maandamano, wanawaambia kabisa hatutaki machafuko kwa sababu Watanzania wengi kazi zetu ni za kwenda kutafuta, kurudi majumbani na kula. Hatuna kipato cha msimamo cha hikali. Kama unasema kwamba nina kipato kizuri cha kukaa ndani miezi miwili, kuna mapigano. Kwa hiyo sisi tunachotaka tuingie kwenye rejea ya maridhiano. Lakini pia vijana wengi tumeona mmeamka kipindi shuka limefika mwisho, mbu wanawang'ata ndio wenyewe mmekurupuka. Wengi vijana mlikuwa kwenye mitandao mnashabikia mambo ya watu kutupiwa uchi, watu kuongea umbea, mnakushabikia vitu ambavyo vilikuwa havina majadiliano. Kule ITV, TBC kulikuwa kuna midahalo ya kuhusiana siasa, midahalo ya maendeleo, vitu vilivyokuwa vinaonyeshwa vimefanyika toka miaka na miaka. Hakuna mtu aliokuwa anafuatilia. Sasa hivi kila mtu kakurupuka. Hakuna nchi ambayo haina matatizo. Nchi zote zina matatizo. Hata waliokuwepo huku Ulaya tunaona Marekani ina matatizo, Uingereza ina matatizo, Europe ina matatizo. Everywhere there is problem. Kwa hiyo hata sisi Watanzania tukubali matatizo yenyewe. Tatizo la waandamanaji wengi wanasema nchi yetu ina matatizo. Serikali yetu haijakataa kwamba hakuna matatizo, na ndio maana watu wanasema tunaendelea kufanya marekebisho. Huyu mtu anayeongoza nchi ni binadamu ambaye sio roboti na sio mtu ambaye ana mamlaka kama Mungu au mitume, naye ana makosa yake kama binadamu. Kwa hiyo ndio maana anaomba kwamba turudi kwenye maridhiano, na ndio maana wanaokataa maandamano wanasema tuna uwezo na bado tuna muda wa kufanya rejea na tukaridhiana kama vijana. Pointi nyingine imesema maisha ni magumu. Maisha ni magumu sasa hivi duniani kote kuna crisis ya recessions. Marekani kuna crisis kubwa sasa hivi, tuko kwenye recession kubwa sasa hivi. Everywhere vitu vyote ni bei ghali, hakuna kitu kinachoshikika.
Nimependa hoja zako, nimependa.
Europe kila sehemu wana hizo
Naomba nikupongeze.
Ah, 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 ah.
matatizo ya mifumo.
Mwache, mwache.
Kwa hiyo inabidi mkiulizwa hayo maswali sasa, mnabidi mjue kwamba kila sehemu kuna matatizo yake ya kimfumo, na serikali imekubali kuna matatizo ya kimfumo, lakini vijana tuna uwezo wa kurejea dawatini na kuanza kurekebisha hii mifumo ambayo nyinyi mnailalamikia, mojawapo na hiyo katiba mnayotaka irekebishwe. Tunasema mnataka kwenda kwenye maandamano, mmeita BBC, mmeita CNN, mmeita mpaka Al Jazeera na mitandao tusiyoijua. Sasa mkipanda hamna pointi nzuri ambayo tunasema tukiwaacha mkaenda kuandamana na yale mabango yenu ambayo tayari mmeshapewa, yani mabango yenu mazuri kabisa mmeandikiwa na watu wenu wa Ulaya huko, mmeandikiwa nyinyi, mmeyakopi na kupaste. BBC inakuja kukoja, haya kijana tuambie, ndio vitu ambavyo mmeviongea hapa. Kuna baadhi yenu nimewasikia hapa leo mmeongea kwa Lady Na ambao mlikuwa mna
Mm. Ah, pointi nzuri sana.
mataifa, mtatutia aibu kwenye vyombo vya kimataifa. Kama mnataka kuandamana na hamna pointi, bora mwache kuandamana, turudi kujenga kwenye marejeo ya ndani na sio kwenda kwenye vyombo na kuanza kwenda kuongea.
Yaleta.
Wakenya watatrendisha hizi clip ambazo mtaongea ujinga ujinga miaka yote mpaka mtashangaa watu waliokuwa wanatusapoti ghafla wametugeuka tena wanatucheka, hatujui English. Wengine mtasema hamjajua hata katiba yenu ina nini, wengine mtasema hamjui hata rasilimali zenu ni nini, hamjui hata rasilimali zenu. Mtu leo kaja hapo juu SMA kawaambia rasilimali zenu zote za Tanzania. Sasa baadaye mshtuke kwamba hizi rasilimali mbona hatujajikita kutafuta Hizi rasilimali na sisi tupate chochote kitu. Wengi wenu mnasema maisha ni magumu kwa sababu asilimia kubwa ya sisi vijana hatujui hata rasilimali zetu za Tanzania, hatujui jinsi ya kuzitafuta. Sasa hawa watoto wa viongozi wakiingia kwenye system, wanachoona na wakiwa na wazazi, wanachokiona ni zile models ambazo ziko kwenye halmashauri, wanasikia, wanaziona, wana take advantage na wanakuwa kweli mabilionea kwa sababu tayari zile rasilimali wanaziona. Sasa wewe mzazi wako pia rasilimali zake za nchi hazijui, hata za kwenye halmashauri yake hazijui, unategemea utaendelea? Sasa basi, kwanza muanze kuzijua rasilimali zenu na jinsi ya kujitafuta na kujipata. Alafu mkitoka hapo msikimbilie kwenye umbea. Next time mkiambiwa kuna midahalo na mijadala, msikurupuke tu mkakumbuka kwamba imefikia hatua mnajadiliana. Ledina hapa mimi napitaga pitaga namuona akikuwa na wale kina kipindi kile mambo sijui akina Kibomba sijui nini, watu mnafika mpaka 1,000. Sasa hivi mko 91 hapa, vitu vya maana vinaongeleka, mko 91. Kwingine kule kote mnatukanana matusi. Yaani ukishapanda sehemu ukasema basi serikali tujali, mtu anakutukana matusi mwanzo mwisho.
Mm. Mm.
Sasa hizo sio hoja, hamwezi kwenda kutukana matusi BBC na CNN. Inabidi mchukue diary kuanzia sasa hivi. Nyinyi mnaotaka kwenda kuandamana, anzeni kuandika point. Mimi nawaambia mtatuzalilisha, mtatuzalilisha vibaya sana.
Bora diary.
Muandike hizi nondo zenu ili mkifika pale, kama kweli mnaandamana, tutawaacha kwa sababu hakuna mtu akwenda kuwapiga nyinyi, mtadili na serikali. Lakini mtakaopata nafasi za kuhojiwa huko, msituzalilishe, msituzalilishe. Tumeona dalili, dalili nimeiona na nimeshtukia hii. Mtaenda kuongea pointless na mtafanya vitu tuonekane Watanzania kumbe vijana wake pia ni wapumbavu na vinavyosemekana ni kweli. Sasa anzeni sana kuanzia sasa hivi, muanze kujua mnachokipigania, tena muandike polepole. Yaani wewe ukikaa ambaye una bango lako, ukishaambiwa katiba, ingia kwenye ukurasa wa katiba, kasome kipengele ambacho ukitaki, ili ukiingia kwenye maandamano ujue kukielezea hicho kipengele chako. Naomba rejeeni hivyo vitu, msianze kupigia kelele mkatukana watu. Nyie hata mkisema kizungu changu pointless sijui nini, mnajisumbua tu. Wenzenu wengi ambao hao wanapiga huku kelele wana maisha mazuri na tuna umeme haukatiki. Nyinyi huko ndo umeme utakatika mwezi mzima na barabara hamtotembea mwezi mzima. Sasa jifikirieni mara mbili kabla hamjafanya kama mnaona vitu bado hamjaviweka sawa, ni bora mrudi muanze kurejea kwenye midahalo ya ndani kabla hatujatoka kwenda kujizalilisha nje. Asanteni.
Au mwapa nondo. Kuna mtu hapa anaitwa Semi, kashuka. Ah, upo. Semi umesema kashuka.
Naomba nichangie ikipatikana nafasi.
Em, eh?
Naomba nichangie ikipatikana nafasi kwenye alio.
One minute, yeah. Semi ulisema unamjua Summer Cliff sijui nini nini. Kuna kitu uko unataka kutuambia?
Sama namjua vizuri sana Dedina.
Twende nalo.
Sama namjua na alichosema Undefined ni kweli, lakini kuna vitu kidogo bado hajapatiwa vizuri, kwa sababu Sama aliondoka Tanzania mwaka 98 akaingia nchini Belgium akajipiga ukimbizi wa Nigeria na sio Mtanzania.
Undefined. Mm. Mm.
Alifikia hatua akaambiwa apeleke japo kitambulisho kimoja cha kutoka Nigeria, yule bwana hakuwa nacho.
Nigeria?
Alijipiga ki Nigeria yule, alijipiga kitanzania yule, alijipiga ki Nigeria ndiyo, kwa sababu alivyojiangalia
Alisema yeye ametoka Nigeria. Sasa Nigeria kuna maafa gani?
hata sijui mwenyewe, kwa sababu ndio ufahamu wake na mtu wake ambaye alivyomconvince agent wake mwenyewe.
Alomconvince mwenye kesi yake, eh?
Kwa hiyo akafeli baada ya kukosa kielelezo kutoka Nigeria.
Lazima akose kwa sababu Nigeria kuna maafa gani? Ehe.
Nakuja.
Hakuna. Baada ya hapo yule bwana amebaki rejection na akaa anaishi maisha ya kuhangaika ya mitaani, kwa sababu kwanza hakuanzia Belgium.
Kwa mpaka leo yuko rejected.
Ndiyo, yuko rejected mpaka hii leo. Hakuanzia pale, alianzia Italy yule bwana mpaka kufika Belgium.
Ah, ehe.
Baada ya kufika Belgium ndo akaambulia rejection kwa sababu hakuwa mmoja.
Kwambia yule una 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 una.
Mhm.
Kutoka hapo akawa anaishi maisha ya kuhangaika, akakutana na Mkongo ambaye alipata ajali ya kukatika mguu kwa ajali ya kuanguka kwenye farasi. Yule bwana akawa anafanya kazi ya kushughulikia wale farasi, anachunga farasi, analisha farasi, ndo akapewa nyumba chumba kimoja kwa wale ambao wanakuwa wanaenda kuangalia live za Sama, hebu na wapeleleze kama ana change location.
Yuko pale pale siku zote, ni sehemu hiyo hiyo, kwa sababu amehifadhiwa na Mkongomani na analipwa mshahara wake ndo huo chumba hicho, na anafanya kazi ya kushughulikia nani? Farasi. Kazi yake ingine anaokota vitu ambavyo vinakuwa vinatupwa. Anaunda kontena ambalo analituma kisiwani Zanzibar. Lakini linaingiaje Zanzibar? Linaingia kama msaada kwa watoto yatima. Kwa wanaoijua Zanzibar, yule bwana haingize kontena akiwa kama Sama, na mtoto wake huyo Jessica huyo ndio mkubwa ambaye anashirikiana na babake kwenye huo utapeli. Huyo mtoto wake kontena ndo anakwenda kulisimamia yeye, akiitoa pale bandarini pale anasingizia kwamba anakwenda kuwapelekea watoto yatima, lakini lile kontena linapelekwa Mchina Mwisho, kwa wale ambao wanakijua kisiwa cha Zanzibar. Mchina Mwisho karibu na manispaa ya wilaya ya Mjini.
Asante.
Umeona? Pembeni yake pale ndo kuna duka la Sama, lakini linaingia kwa jina la misaada ya kwenda kuwasaidia watoto yatima. Hayo ndo maisha ya Sama.
Ndiyo,
Kama hiyo haitoshi, Sama kila mwisho wa mwezi huwa anachangisha shilingi 4,000 4,000.
ndiyo.
Ana grupu lake la WhatsApp, wenye wanamjua na watakubaliana na mimi.
Mm.
Kwenye grupu la WhatsApp kila mwisho wa mwezi anachangisha shilingi 4,000 za kwenda kuwasaidia watoto yatima. Lakini zile pesa huwa wanagawana, wanakata mafungu kwa mafungu, wanagawana kwa sababu zinakuwa ni pesa nyingi. Wengine huwa wanajitolea wale, kwa sababu mle kwenye grupu lake kuna watu ambao wanakuwa wanajitolea, bwana mimi nitatoa 100,000, mwenye 200,000. Wale kuna matangazo mle ya biashara, unakutola matangazo unalipia. Wale wakitoa zile pesa za ziada, zile pesa zinakusanywa, zikisha kukusanywa na mpokeaji wake wa kwanza alikuwa ni mtoto wake wa kike. Hiyo pesa inagaiwa, zinachukuliwa kama 400,000 ndo wanapelekewa wale watoto yatima, nyingine zinakatwa mapande, wanagawana wao kwa wao. Kwa hiyo hayo ndio maisha ya Sama. Sio kwamba Sama ana kazi, Sama kazi hana na ana rejection mpaka hii leo. Lakini ndugu zangu, ukiwaelezea ukweli wanakuwa wagumu wa kukuelewa. Sama hana passport ya Tanzania na hata akihitaji kurudi Tanzania hawezi, kwa sababu yeye alijipiga ki Nigeria.
Asante Sami, asante Sami.
Hilo mlitambue ndugu. Na kuna kipindi mwaka jana alipigwa na jamaa mmoja, sitamtaja jina lake kwa sababu
Ni backup. Namjua, ni rafiki yangu, shoga yangu mpenzi, alimbutua kisawa sawa.
alimpiga na alimkuta kwenye live, na mimi nilikuwa live siku hiyo. Alimchapa akamwambia kama hodari nenda kanishtaki polisi, lakini Sama aliumia, hakuweza kwenda kumripoti polisi kwa sababu angeenda polisi ingekuwa ni deportation yake.
Ndiyo, na kwa sababu hana makaratasi hakwenda. Kwa kabisa sote. Ndiyo, asante.
Hizo pesa za mayatima ndo anatumia kwenda kujenga ile nyumba yake anoijenga kule Mwanza, anoitengeneza ile Mwanza ile, kuna nyumba alikuwa anafikia hatua ya kuwezeka.
Sikutaka kuyasema hayo kwa kumstiri ndugu yangu.
Pesa hizo ndo zinazotumika, na mara hii hiyo michango mmekuwa mkisikia kichanga, ndo hizo fedha zinakwenda kumnufaisha yeye na watu wake.
Asante Sami.
Jamani, mimi naomba niishi hapo kwa leo, kwa sababu nyingine problem nyingine.
Sasa kabla hujaishia hapo, niomba unikumbushe duka liko sehemu gani?
Mchina Mwisho pale, Mchina
Mchina Mwisho Zanzibar.
Limeandikwaje?
Mwisho lipo karibu chini, lipo chini ya nafikiri manispaa ya wilaya mjini, karibu na Sheli.
Limeandikwaje?
Tafutie jina.
Jina limenitoka, lakini ngoja nitampigia mtu aniambie, kwa sababu mimi siko Zanzibar sasa hivi.
Asante.
Tafutie jina la Mchina Mwisho, tafutie jina la Sama, tunaenda kutaifisha maduka yake huko.
Na nyumba yake
Na nyumba yake iko sehemu gani?
Nyumba
iko
Dada Lady
yake iko Mwanza,
Mwanza,
unaweza
yeye Zanzibar anakwenda kwa ajili ya biashara tu.
kama mtu wa Mwanza.
Yeye biashara anapeleka kule Mwanza.
Mwanza sehemu gani?
Mimi sikujui kwa sababu mimi si mtu wa bara, sijui Mwanza.
Eh. Watu warudi Tanzania.
Wao wanafaili kesi, tunatafutwa, they want to kill us.
No, wakirudi Tanzania ni nini? Ngoja, wakirudi Tanzania ni nini? Ni wahaini. Kwao hawawezi kurudishwa Tanzania automatically, lazima wapewe documents.
Lazima. That's true.
Au naomba Peacemaker mute, naomba imute mambo ya muhimu haya, mambo ya muhimu haya ndio walikuwa wanatuchafulia nchi.
Kwa sababu kuna rafiki yangu ametoka Uganda, yeye amekuja kabisa aka ask for asylum, akasema yeye ana Museveni anamforce amfanyie kazi, yani amsupport na yeye anasupport Baby Cool. Wamemkubali, wamempa makaratasi within 3 weeks ana makaratasi
Sasa nikuulize, mtu kama Daniel Bwana Sama Cliff alivyojitokeza kimbelembele, atakubali kurudi Tanzania?
na hawezi kunyimwa makaratasi sasa, kwa sababu hicho what is doing
Hawezi. Baada hii yeye ni muhaini. Ndo nataka Watanzania wajue hiki kitu, ndo maana nilikuwa nimekana.
na anachojaribu kufanya Anachojaribu kufanya hapo, hizo zote anakusanya evidence, hizo clips zote anaambia unaona.
Na ndio maana Habil alifanikiwa kuficha identity yake, kwani atoe identity yake? Habil yuko Holland na mwanamke wake Nadra. Habil karatasi hajatoboa.
E, Nadir makaratasi hana.
Kwa Watanzania, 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 ndugu zangu, washikaji zangu, hawa watu wanatoa nafasi zao mbele, hawa watu wanatoa nafasi zao mbele ni kwa sababu waonekane kwamba nchini kwao ni wahaini.
Kwa Nadir kutokuwa na makaratasi, yes, hana.
Yaani hiyo kwa Ulaya ni one way out, hawana pingamizi, unapewa karatasi. Kwa hiyo hii issue hii jamani, kila mtu aliye mama yangu, sio mama yetu. Kwa ufupi, mimi natoa tu angalizo na ubuyu ndo huo, na kama kuna mtu ananibishia hapa, aniletee picha moja kati ya hao watu watatu alishai kutoka nchi alokuwepo. Sama Cliff, bwana Daniel yuko nchi unaitwa Germany, nani Belgium,
Walipewa tu kadi ya kufanyia kazi au kutata kazi
ya kufanyia kazi.
Ila undefined. Mimi binafsi haya mambo toka alivyoanza nilivyoona tu kwamba wanayoyashadidia wengi ni watu wa nje. Bro wangu akanambia hao mzee hao documentation zao ziko zina shida, ndio maana wanajaribu kuchafua nchi, nchi ionekane ina machafuko.
Sasa mimi na wa challenge Peacemaker, mimi na wa challenge hapa, na ndio maana sijalala na Lady No, anajua nina kipindi asubuhi, nimekaa kila ukiniita nasubiri.
Na ulale, maana yake utaanza kusema umechoka.
Ah, nitarudi asubuhi, si unajua nani kaenda nani, ah, inabidi niwe macho, lakini na wa
Nani kaenda nani?
Ninge ndani.
challenge wewe sikaenda nani dina ya Christmas ya kazini, kwa hiyo niko na watoto, lakini na wa challenge picha moja washie kutoka nchi walizokuwepo wakaenda nchi nyingine, na nataka picha moja. Kama mimi ukiniambia nitakuletea, waniletee washai kutoka nchi walizokuwepo kwenda nchi nyingine, wakisema hapo Ledina, mimi naondoka hapa, mimi sio mkuu wa majeshi tena.
Na kitu kimoja cha kuzingatia hapo, ukishapewa political asylum kwa sababu hiyo, ina maana wamekumiliki. Wakikwambia sema kitu fulani utasema, wakikwambia chafua kitu fulani utachafua, kwa sababu
Sasa hii ikanirudisha nyuma SMA, hii ikanirudisha nyuma. Tundu Lissu alienda kuomba asylum Belgium,
Walimnyima lakini au
familia yake nafikiri iko bado Belgium.
Sasa hivi mbona alirudi na baadaye kuomba asylum?
Ndo tujiulize, mzungu kwa nini kamwacha Tundu Lissu karudi, akati ukiomba asylum lazima uitumikie mpaka upate passport ndo urudi.
Eh, uruhusi.
Kuna nini nyuma yake?
Na hata ukipata passport uruhusi kuingia nchi ambayo ulisema haikuhifai.
Unaruhusiwa ukishapata passport, ukishapata passport haina shida.
Hauruhusiwi, hauruhusiwi kwa sababu ulishasema ukienda wanakuua.
Wanakuua.
Undefined, huruhusiwi.
Machafuko yeye kwake likawa tobo. Bwana Daniel kaupiga mwingi.
Yaani hao jamaa ukishakubali hizo wamekumiliki. Kwa hiyo watakachokwambia, kwa sababu inamaanisha usipofuatisha wakikujua hiyo
Guys, mnaosema unaruhusiwa, mimi sijui nchi zingine, lakini Uingereza ukishasema kwamba nchi fulani, let's say UK, uambie kwamba Tanzania wanataka kukuua, labda wewe ni LGBT au wewe maandamano wanataka kujiua, sawa, au wewe shoga au nini, guys,
Asema wewe shoga.
hiyo first unapewa nani.
wakisha kujua kwamba uliwadanganya wakakupa uraia wao, lakini wakakujua umerudi, labda unaweza kurudi kinyemela.
No, ukiwa na resident Ledina,
Wakisha kujua kwamba umerudi, by the way they call you back, sio shida zao.
Redina, ukiwa na resident, no, ukiwa na resident permit indefinitely to stay, huwezi kurudi. Lakini ukipata passport unakuwa kama European.
That's what I'm saying. Ah, ah, sasa hata ukipata passport kwa UK they will call you wakikujua, lakini kwa sababu wanajua kwa nini wamekupa hiyo passport. Wanakuuliza, we gave you passport kwa sababu ulisema kwamba huwezi kurudi kule.
Sijui UK, lakini kwa kwetu Sweden unarudi.
Unaweza unasikiliza, you are at risk of them taking back hiyo hiyo passport walokupa kwa sababu sio shida zao.
No, hawezi kuichukua kwa sababu they are not the one who authorize it, Ledna. Ila wanaweza wakakurudisha ukishuka kwamba hatukutaki, rudi, kwa sababu wewe unakuwa sio citizen wao.
No, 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 what do you mean hawezi kurudisha? Nasema watu wa Uingereza passport walokupa Waingereza, sio Tanzania, Waingereza, sawa?
Wakijua people go, lakini mi na marafiki zangu kibao ambao ni ma LGBT wa Uganda, wakitaka kwenda na wana passport za hapa, ni waraia, wakitaka kwenda Uganda hawawezi kwenda Uganda straight, watapita Tanzania. Kupita Tanzania watatumia local documents, lakini hawezi kwenda straight.
Sisi hapa ukishapata passport unarudi, unarudi, hawanaga shida.
Ni kule urudi.
Unarudi kwa sababu ni citizen wao, hawezi kukuhukumu kama Mtanzania. Ndio hiyo tatizo.
No, lakini sasa the reason why unaweza urudi, hawaurudi, wanakuuliza unarudije kwenye nchi ambao ulituambia kwamba huwezi kuingia. Yaani issue sio passport. Ulishasema huwezi kuingia, mbona umeingia tena na passport yetu?
Yaani tuame hizo topic, tuame hizo topic, tu concentrate kwenye mada na point ambayo naileta hapa.
Yaani mada ni kwamba au kina Nuruvazi wanajua kabisa hawawezi kurudi kwenye hiyo nchi, wanaipigania ya nini?
Sio kwamba wanaipigania nchi Ledina, wanataka their face to be frontal.
Yaani wanaipigania wapate makaratasi,
Wao wanajipigania wenyewe nafsi zao, sio nchi.
nafsi zao.
Asante, asante,
Hicho kitu mi kila siku mbona nakisema,
kwa sababu face zao ni ziko mbele. Wamenyimwa asylum muda mrefu, wamehangaika nazo Ulaya, kwa sura zao ziko mbele.
wanapigania passport kama Mwalimu Mkundu anavyopigania passport kuonekana kwamba yeye ni LGBT.
Ehe, kwa hiyo kama sura yako iko mbele, una machafuko na wewe ulikuwa unagombania uraia, kwa hiyo ni tayari ni political asylum. Kwa kama wewe ukifika pale na ukisema kama sasa hivi unaweza kusema mimi ni muhaini nchi yoyote duniani, mimi ni muhaini kutoka Tanzania, na sheria za Tanzania muhaini
Na sasa hivi hata kwa UK imeshatangazwa sometimes hawa Watanzania wote ambao walikuwa hawana makaratasi wanaweza wakaenda kuomba asylum na wakapewa.
wanaangalia date, shoga yangu.
Wanaangalia eh?
E, wanaangalia date, umeingia huku muda gani muda gani, unless kama wewe ndio ulikuwa kimbelembele Ledina.
Ah, waangalii date. Yaani as long as you cannot go back.
No, unless kama wewe ulikuwa kimbelembele. Sasa kama kaka yetu.
Mm-mm. Hapana,
Hakuna kama nchi
Yule Yule Mange mwenyewe
wanakupa.
ikichafuka,
Wanchi ikichafuka
anaonyesha ni kitu
wote waliokuwepo huko hawawezi kurudishwa, watapewa asylum.
undefined wote, hamna cha date, hamna cha nini. Undefined.
Ni kama ikichafuka, lakini kama sasa hivi nchi yetu no, nchi yetu imetulia, watu wanaruhusiwa kwenda na kutoka.
Si ndio ishachafuka? Ah. Undefined. Asylum seekers hawaangalii nchi imechafuka, wanaangalia zile picha ambazo CNN ilitoa. Wao wanataka evidence.
Ndo zile Sasa kwenye CNN kama mtu alikuwa huku tayari, Ledina hakuwepa kwenye zile picha, umenielewa?
Ndio wanacho yani huku it doesn't matter undefined yani it doesn't it does.
Ina mata kama wewe Ledina sura yako iko hapo, kwa hiyo ukisema mimi ni muhaini, mimi ndio nilikuwa nachachea, hata kama uliingia mwaka juzi.
Ah, ah, no, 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 you're not getting it. You're not getting it undefined. Hawakupi kwa sababu wewe ni muhaini. No. Wewe wanakupa kwa sababu nchi yako imechafuka, you can't go back. Sio kwamba wewe ni muhaini.
Naomba
Hapana.
Ledina, tuseme nchi yetu imetulia.
niwasaidie kitu kimoja, naomba niwasaidie kitu kimoja.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Ngoja ulimwengu nitakupa nafasi.
Seme.
Nchi yetu sasa hivi imetulia kabla ya tarehe 9 na watu wanaingia na kutoka. Lakini wewe Ledina ndio uliohamasisha maandamano kama Mange Kimambi au kila kitu ndio umesimama hapo. Wewe ukiomba asylum karatasi ni direct kwa sababu wanajua unatafutwa.
Hiyo wewe unaongelea hiyo ni tofauti.
Ninyi mnaongea vitu viwili tofauti.
Mimi naongelea hiki kitu ambacho Watanzania ambao wako hapa hawana makaratasi, sawa?
Eh,
Already sasa hivi kinachoendelea kwa Tanzania nani home office washakiona. Kwa hiyo kimewapa chansi Watanzania ambao hawana makaratasi wakitaka kwenda kufanya asylum wanapewa. Ndo nachokwambia wewe,
wanapewa na pia kimewapa chance, ndio kitu nachotaka kukwambia.
ndo nachokwambia wewe.
Sama Cliff, yule Habil Nuruvaz
Karibu, karibu.
Yaani hao mimi nishakubaliana nao kwamba wao wanataka kupewa straight away, but pia hata hao Watanzania eh,
wanataka kupewa kwa sababu walikuwa ndani ya nchi wakaona fursa, umenielewa? Wakaona fursa, wakatoa sura zao mbele.
yeah.
Walivyozitoa sura zao mbele, kwa sababu there's no way wataweza kuwarudisha wakauliwe, kwa sababu nani? Sama Cliff atarudi wapi wampokee?
Kwa sababu Sama Cliff hawezi kurudi wakampokea, Nuru hawezi kukanyaga, Mwana hawezi kukanyaga, Mwana alishapata makaratasi na wengine au straight away hawezi kurudi, watapata, which that one nimeshakubali, hiyo is fine.
Mm.
Na pia hawa hawa Watanzania pia hawa hawa wanaohamasisha hawa hawa kina Nuruvazi wanaohamasisha wamewasaidia pia hata hawa Watanzania kutumia hizo video fake na kutumia hizo exaggerations kupata pia asylum seekers.
Asylum seeker. Kwa hiyo mimi kitu ninachojaribu kuambia Watanzania, fungueni macho yenu.
Yes, that's what I'm saying.
Hivi vitu
Umeona watu wako busy sasa hivi ku apply asylum. Yes, sasa hivi wameanza kesi mpya.
ehe, watu wako bize.
Eh, kwa sababu zamani nakumbuka nakumbuka Makonda alivyoanza kufunga Wasenge, wengi wa Tanzania walipata makaratasi kupitia LGBT.
Watanzania, mfungueni macho yenu, vurugu zenu, ndugu zenu wanaokufa
Sasa hivi sasa wataanza kuchafua nchi yetu, kusema nchi imechafuka na kati nchi iko peaceful.
ndo iko nataka Watanzania muwe aware, kwa sababu watu wote ambao mnaona mnawapigania wanawapigania, no, they are fighting for their life. Kwa Watanzania tuamke.
Mm.
Research yangu na umbea wangu, nimesikia habari huu, si ndo habari
Huyu ni nani ambaye hana jina? Z XYZ ni nani? Au umekuja kuripoti account?
Ni mimi? Hapana. Kwa nini ripoti akaunti yako?
eh?
Asijajua.
Kwao ni watu ambao wamekaa Ulaya muda mrefu na wana makaratasi na ndo wanashawishi maandamano ili vurugu iendelee na sura zao ziwe front line, ili wakienda kwenye kila peji zipo, ili mnawatengenezea wenzenu maisha na familia zenu. Nyinyi tokeni nje hiyo.
Sasa Habila atasema sasa hivi yeye kashajulikana mpaka NIDA yake nini, washamjua, hawezi tena kurudi.
Ehe, kama Habil. Habil hana mtoto wa jumba namba 9 Michenzani. Hana alikuwa anakaa jumba namba 9 yule Michenzani. Hana yuko zake pale Holland anagagaya. Bwana Daniel yeye yuko zake mji wa Wii huko hapo Belgium anahangaika. Kaka yangu ngumu naye yule kumtaja.
Kwa hiyo in short, kwa Watanzania ambao hatuna akili, we played the game.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo nyinyi kama mna play game yao
Yani we are blending in with the game. Yani we are making their lives easier, thinking they are fighting for you.
easier, akati mnajua they are fighting for you, no,
Kumbe they are not fighting for you. Hata Mange mwenyewe nilishaga waambieni kila siku. Mange is also not fighting for you. Mange anajua kabisa sasa hivi na utawala wa CCM. Yoyote atakaye kuja under CCM, Mange will never step there. Ndio maana anataka CCM iondoke waje Chadema ili waweze kuja Tanzania.
ili aweze kuja kwa sababu kesha hara,
Hawezi sasa. Mange is not fighting for you.
Na bwana, nikwambieni kitu, Ukitaka kujua kwamba nchi yetu ni nzuri, kila aliyeko nje kama ni Mtanzania anatamani kurudi. Hao wana fight kupata makaratasi ili waweze kurudi someday.
Yeah, that's what we are saying.
wanajua utawala utaondoka.
Mabadiliko, labda kitu kingine tofauti kitokea, lakini kwa this time around ule utofauti wa Magufuli na Mama Samia, yani Mama Samia alikuwa anatakiwa aje baada ya Kikwete. Sasa yeye kaja baada ya Magufuli ambaye alikuja na direction tofauti kabisa ya uongozi. Umeelewa? Sijui ile pale ilichangia asilimia kubwa sana kuwapa vijana uelewa. Na kuja kwenye issue labda ya Mange Kimambi. Mange Kimambi sio kwamba eti labda ameplay part kubwa. No, Mange Kimambi ni kama useme uchukue wewe una bidhaa yako unataka uipeleke sokoni, si ndio? Sasa hiyo bidhaa yako kabla ya kumtafuta brand ambassador tayari ulianza kuwapa raia waitumie kwanza. Let's say labda Kinondoni, raia wa Kinondoni wote wametumia bidhaa yako. Sasa ukaja kutafuta influencer ambaye labda ni Mange Kimambi, bwana, mimi nauza product yangu, lakini sehemu unayoiuza ni tayari product yako vijana kwenye ground tayari wako yani wanaijua. Kwa hiyo Mange akisema kwamba jamani, hii product iko hivi, wewe usishaitumia, kwa hiyo unalifaa tu. Sio kama nisoma.
Mhm.
Nikimaanisha nini? Mange Kimambi baada ya ile awareness ambayo Magufuli labda aliingiza kwenye taifa letu, si ndio? Kwa sababu Mange Kimambi alishaanzisha maandamano kipindi cha Magufuli, lakini no response yoyote. This time around sio kwamba yeye eti mimi nitoke eti ndani kwa sababu eti Mange Kimambi kaniambia. No, Mange Kimambi ni kama kaja kushawishi, yani kaja kuongezea chumvi chumvi, au unajua yani ule mwamko ule kwamba oya, hii kitu itabidi tuchukue serious. Naweza kama mimi labda nilikuwa najua, lakini nitaanzia wapi? Unajua Watanzania ni watu wa hivyo yani, ushansoma. Kwa hiyo Mange Kimambi ni kama alikuja kuchochea, lakini sio kwamba eti Mange Kimambi ndo alishawishi watu kwamba eti watoke nje sio na vitu kama hizo. Hapana. Kwa hiyo hata serikali ingetaka kusolve hili tatizo, sawa? Kama serikali ingetaka kusolve hili tatizo, sawa, ingeangalia nyakati hizi tuingie kwa gia gani. Sasa wao wanatumia njia zile zile za miaka 90,000 na kitu huko kipindi hiki. Ushanisoma? Unajua sasa hivi mimi naelewa hatuwezi kuitoa serikali hiyo, it's obvious, kwa sababu serikali ni dola bro. Ushanisoma? Yaani wana kila kitu, kuwatoa sio rahisi, lakini tu kuna namna lazima, kuna statement tushawapelekea, lakini wao pia hapa kinachowafilisha serikali wameidhinisha kwamba kwa Tanzania wao ni wauaji na mwisho.
Huyu jamaa naona kashashuka, sijui imekuwa bahati mbaya au vipi.